Wakati siku ya jana kila mtu akijaribu kuonyesha makopakopa mapenzi kibao kwa yule ambaye unamkubali, basi Juma Jux ameitumia vizuri kabisa siku hiyo ya jana, na nafikiri moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakuconcentrate ni kwenye love la mtu mzima Juma Jux. By the way, nikukumbushe tu kwamba Juma Jux bwana alianza mapema tu ye kucelebrate Valentine Day before hata siku yenyewe haijafika, na ndio kitu ambacho tumekuwa tunashauriwa siku zote, make sure basi una celebrate upendo before hata hiyo siku ya wapendanao yenyewe kufika. Yani upendo ni kila siku. Ikifika siku ya Valentine wanadumisha tu upendo. Unaweza pia kushare na mimi moment yako ya jana, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa mpenzi wako ambaye mnapendana, maybe hata familia tu, baba akafanya mapenzi ambayo yamefanya wote mfurahi. Inawezekana mama pia, dada na mtu yeyote pia. Unaruhusiwa pia kumuish yule Valentine wako ambaye yuko mbali kupitia hapa hapa Gossip Unlocked. Press ni moja tu, unaweza kudropisha maoni yako hapo down, imeandikwa comment. Unaweza kuzungumza na mimi pia kupitia Gossip Unlocked sasa hivi hapo mtazamaji. Sasa Juma Jux ametumia vizuri kabisa ukurasa wake wa Instagram kwa kunogesha kwa video moja kali sana ambayo ameiposti pale. Ukitizama utafurahishwa na kile ambacho amekifanya mtu mzima Juma Jux. Kuna vitu vinakuwepo kwenye mahusiano, yani watu wengi wakiachana kwenye mahusiano, baada ya kuwa na mahusiano mengine huwa kuna vitu vinanogeshwa. Unajua mapenzi huwa yanaongezeka mara mbili. Hiki ni kitu ambacho siku experience kabisa kwa Juma Jux kwenye mahusiano yake kukifanya kwa ajili ya mwanamke wake, lakini this time around tunaona amefanya hili jambo hapa. Mimi nimeenjoy sana kuona mwanamke wake amekuwa very surprised. Unaona the way ambavyo ameshitukizwa kuingia ndani alafu akakuta chumba kimenogeshwa na maua kibao kama ambavyo yalikuwa yanaonekana Mlimani City pale kwa Zuchu pamoja na Chibu Dangote. Nikukumbushe pia na nikupe hongera kwa wewe ambao ulifuatilia vizuri tukio la bibie Zuchu pamoja na Chibu Dangote kwa yale ambao waliyafanya siku ya jana. Ilinogeshwa na nguo nyekundu nyingi sana ikichagizwa pia na black and white au vipi? Sijui wewe kwa upande wako ulikuwa umetupia kodi gani au ndo vile tena. Ukipita kwenye status za wananzengo tofauti tofauti utaona the way ambavyo watu walikuwa wagumu kuposti watu wao wa karibu. Wako wachache ambao mliposti, ongeleni, lakini kwa wale ambao mlikaza kiroho mbaya au kiroho safi pia, kila mtu ana sababu zake bwana, kwa nini hataki kumposti mwenza wake. Kwa siku ya jana, kati ya wanawake na wanaume, ambaye aliongoza kwa kuposti mwenzake kwenye simu, nikiangalia simu tofauti tofauti kwenye status za jamaa zangu, naona kama girls walijitahidi sana, wanaume mmekuwa makauzu bwana, au vipi? Sijui ndo confidence au vipi vipi, lakini nimeona pia kile ambacho mnakifanya. Sasa Jux ametumia ukurasa wake vizuri tu wa Instagram kutuonyesha mapendo ambayo ameyafanya kati yake yeye pamoja na mwandani wake bwana. Ukiangalia chumba cha Jux kilikuwa kimenogeshwa na maua mengi sana, yani I say sijui niweke vipi hii. Kuna siku bana nilisikia wanadamu wanasema tafuta hela, haya mambo mengine yote yanawezekana. So ukiangalia bwana, moja kati ya vitu vizuri ambavyo vinaweza kukushawishi ama kukufanya wewe ukaweza kunogesha mapendo yako kati yako wewe na mwenzako ni the way ambavyo mnakuwa mna communicate vizuri, lakini lazima pia uwe na pesa uweze kunogesha mapendo, kwa sababu usipokuwa na viasi pia inakuwa ni ngumu kunogesha mapendo, au vipi? Maybe tuongea vibaya. Ndugu yangu Vunja Bei, Bwana Fred Vunja Bei alisema moja kati ya starehe nzuri kwake ni kuhakikisha basi anatumia pesa zake kwa mwanamke wake. Alikula dis nyingi sana, lakini hii ni moja kati ya kitu ambacho Jux pia amekifanya. Amespend money za kutosha, akalemba chumba chake. Inawezekana aliita madesigner pale ndani. Mwanamke wake amefurahi sana kwa kile ambacho amekutana nacho ndani kwa mzee baba Juma Jux. Mimi pia nimefurahishwa na kitu ambacho amekifanya Jux kwa sababu tunafahamu mshikaji wetu kwa kumtizama tulikuwa tunaona kama ana stress hivi za kuachana na bibie Zuchu, bibie Komlazi, maneno haya kuachana na Vanessa Mdee au vipi bwana? Nafikiri baada ya kuachana na Vanessa Mdee kidogo tulikuwa tunaona brother yetu kama hayuko nomo hivi. Nafikiri alimpenda sana Vee Money on the track au vipi? Mimi nimefurahishwa na kile ambacho kimetokea. Niseme kwa leo nilikuwa nafurahishwa. Nikusalimie pia wewe ambaye umesherehekea vizuri Valentine yako kwa siku ya jana, lakini kama Kwaruzana, wengine anajua siku ya jana ndo mmeitumia kuachana, wengine ndo mmeanza mapenzi, wengine ndo kwanza mmenogesha mapendo. Wote mwisho wa siku tuseme wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu tu anayetupa pumzi na uzima. Mengine haya basi tutazidishiwa au vipi? Yuko mtu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, unataka nikusaidie nini? Akaomba maarifa, aliomba nafikiri busara, Mfalme Suleiman au vipi? So tumombe Mwenyezi Mungu haya machache, mengine atatuzidishia. Mimi naitwa Samba, see you next time.